Makijacho bana, mimi nimekuja nikuone tu, au mengine mimi aka. Tayari.
Hivi wewe, nikwambie mara ngapi? Mimi sitaki uje kwangu, sikupendi. Mbona unapenda kunichefua hivyo?
Makijacho bana, mimi napenda kuona kuona. Mbona hivyo lakini? Makijacho mimi bana napenda kukuona.
Bwana hebu koma wewe. Makijacho kabebe na wewe sasa ili unaangalia tumbo lako.
Haya basi nitakuletea zawadi.
Nalo kwa maana shida na udongo wako kwa nani? Na udongo huu hapa tele.
Sasa kuna ubaya mimi nikiongezea mwingine jamani.
Wewe koma bwana wewe, unaniletea udongo mimi unanijua bwana.
Chukua basi Makijacho, mbona hivyo?
Hebu toka.
Makijacho hebu shika bwana.
Wewe hebu nipishe mimi. Usije ukanifanya mimi nikazimia kwa ajili ya asili. Hebu toka.
Basi sawa.
Toka bwana.
Jamani.
Ni majitu mengine bwana, mtu hulitaki, hulipendi, lakini hilo urefu wenyewe kana nani vile. Utasema mnalawakaliwa huko. Kama kaniongezea udongo mbwa huyo. Japo kwa simpendi. Alikuwa anajua majitu mengine bwana. Ah.
Na wewe vipi? Mbona umenuna, umevuta dudu? Shida nini? Ushakula, ushashiba, dudu. Nini shida?
Kaka mimi nimechoka. Yaani wifi kachukua nguo zangu zote katia kwenye mimaji. Nimefua zimekauka imekaa kwenye kabati, kazitoa tena kazitia kwenye mimaji. Maana yake nini?
Amefanyaje?
Kazitia kwenye maji.
Yaani umefua, na umekuta amezitia kwenye maji, ukafua, zimekauka katika kabatini. Akazitoa kabatini akazitia tena kwenye maji.
Ndio maana yake.
Kisa
Akasema inanuka jasho.
kusoma hujui, hata picha huoni.
Kwa hiyo unamuogopa mke wako?
Mimi sijasema sijui namuogopa, sijui simuogopi.
Ila
Eh? Eti nakuogopa sikuogopi. Hapo sitajibu nini yani hapo.
Haya, wewe hapo mwenye nywele kama stili waya, naomba uje unishushe. Alafu wewe kunguru usiokuwa na madoa wewe. Nisubiri hapo hapo. Unaenda wapi? Nisubiri hapo hapo. Na wewe fanya haraka bwana.
Kumekucha.
Bwana mmoja ninyanyue huku. Naomba nisubiri hapo. Simama hapo. Aisee, litakufa jitu, ondoka uone.
Jamani. Sasa hapa ulipandaje jamani? Haya, uone. Mtu bado tumbo huku. Yana kujifungue tupumzike.
Nashukaje sasa?
Shuka bwana, hebu shuka nikubebe hapa. Unashukaje shukaje manake nini? Kanyaga huko. Ah, huyu mwingine kanyaga huko. Nini? Nani? Ananiua toba.
Ni nani hapo?
Tulia sasa. Tulia sasa.
Usije ukaniangusha.
Subiri sasa. Ah, leta mikono. Leta mkono huo huko. Jamani. Taratibu. Jamani. Sasa wewe huko ulipandaje?
Achana na mimi. Haya wewe kunguru mweusi usiokuwa na madoa. Tapika hizo dagaa ulizokuwa unatapika. Endelea kutapika. Hao wanaume wakija sio wananifuata mimi, hawana kufuata wewe.
Mke wangu naye sasa yameisha jamani.
Yameisha nini ananikera huyu? Hebu naomba kwanza nani?
Jamani.
Usiongea nini wewe? Nenda. Mweupe kama papai lilokosa rutuba wewe. Yaani mimi linanichefua hivi. Na wewe tuwezi karanga hapo, mimi sitaki kuziona.
Tafanyaje sasa? Nishakubali kuolewa. Kwa sababu nasema kuwa kuolewa nguo juu ya kamba. Tafanyaje? Nawe mbao kuja kujifungua. Tumenyooka. Tumenyooka kabisa.
Udongo wangu kwa.
We, Martha, emlete hilo lifuko la udongo.
Aniletee udongo mimi. Nataka ukaniletee mwenyewe.
Sawa, naenda.
Hebu ni mwenyewe kwanza karanga mbili yako nile.
Jamani. Haya, shika kwanza hii. Jamani, nimesema mbili au mtu mwenyewe nne.
Toka.
Jamani. Sawa. Uko udongo.
Alafu mbona umepungua? Huyu mbwa hajamwaga.
Jamani. Au mwago udongo huo uliotoa umeweka kula ukaweka chumbani. Hai, tukalia kaingia chumbani kwako.
Umeshika karanga zako, shika.
Jamani.
Naomba niletee maji mafi. Siku na kijichanganya nikakuta amenani humo. Ha.
Bahati mke wangu. Mimi bwana nimekuita, kuna jambo nataka tuzungumze. Maana naona kama sielewelewi. Na hili jambo ni kuhusiana na Martha. Martha ameniambia wewe humtaki, unataka aondoke hapa nyumbani. Lakini kajaribu kumdodosa dodosa kujua sababu ni nini. Hakuweza kuniambia sababu ni nini. Sitaki kuamini kama Bahati wewe ndio unaweza kufanya vitu kama hivi. Bahati, wakati tuko hawa wawili, mimi na wewe, uliniambia mume wangu hapa tuko wapweke sana, tuko wawili, haya mazingira yananishinda kwenye kufanya usafi na nini. Nikaona isiwe tabu. Nikaona mke wangu umeongea pointi. Mimi nikafunga kwa zangu hadi kwa wazazi kule. Kwa heshima na taazima nikamuomba Martha na wakanipatia. Sasa kinachonishangaza wewe sasa hivi humtaki Martha. Kuna shida gani? Sawa. Sasa Martha amekuja hapa. Mwanzoni haukuwa umeonesha hiyo hali, lakini sasa imekuwa sasa ni shida. Hivi wewe Bahati wa kumkataa Martha kweli unamwambia aondoke hapa nyumbani?
Hivi unajua hilo jina ukilitaja mimi nazidi kusikia kichefuchefu hapa, yaani najisikia hata kutapika.
Aya.
Kwani hii nyumba mnataka mimi nife au?
Bahati nakupenda, lakini sasa hapa tuzungumzie upendo, tunazungumzia swala la Martha. Ili swala la upendo langu mimi chumbani. Sasa hapa tunazungumzia upendo wa nini? Nimeleta mada ya Martha. Kuna sababu gani ambayo imekufanya wewe na Martha mkawa mko tofauti? Ndio nataka kuijua. Ili hata nikiulizwa na wazazi niwe na cha kusema.
Hapa naondoka. Sababu kila ninavyomuona mimi nasikia kichefuchefu. Yaani hata kula sitamani. Sasa akiwa hapa ananisumbua kwa ajili ya nini?
Leo hii Martha, nikitaja jina Martha unajisikia kichefuchefu.
Yaani najisikia kutapika. Tena naweza nikatapika mpaka nikapungukiwa maji mwilini nikaenda kulazwa. Simtaki hapa. Hapa ni kwangu au kwake? Au ni mke wako huyo?
Aya. Ah, umefika mbali. Mimi Martha ndo awe mke wangu. Wewe huoni kama ni matusi hayo? Wewe toka lini umeanza kukosa adabu? Sasa nasema hivi, hapa Martha kama hakuna sababu haondoki.
Jamani, sijisikii tu kumuona, yani sitaki, naona kero.
Hivi Bahati uko timamu kweli? Eh?
Kamuulize ndugu yako.
Hem, fikiria wewe, leo tunamrudisha. Anaulizwa sababu hana. Mimi naulizwa sababu sina. Huoni kama tutaonekana wapuuzi? Sasa nakwambiaje? Huyu Martha hapa haondoki.
Ataondoka.
Haondoki. Wewe kama una vimba, unapasuka, unafanyaje? Pasuka. Maana sasa imekuwa ni too much. Wewe mtu aondoke tu hamna kosa lolote. Hivi hata kama ni wewe ingekuwa amekuja ndugu yako hapa nikamwambia bwana mke wangu simtaki labda kaka au nani au dadako simtaki hapa. Wewe usingeshindwa kuniuliza sababu. Haya nikawa sina sababu. Wewe ungenielewaje? Sina kuuliza ungenielewaje?
Uzuri sinaga maneno mengi sana kwenye maamuzi yangu. Maamuzi yangu ndio hayo. Hapa ataondoka Na nishamwambia, nishamchamba, na kama hajatosheka, mwambie anikute nimuongeze mengine.
Siwezi.
Utaweza. Ah, jamani.
Bahati mke wangu. Yaani muda wote huko bado unaangalia tu maji. Lisaa sasa ili toka useme unakuja kuoga. Umekuja umetenga na kikao kabisa hapo, umekaa kabisa unaangalia tu maji. Jamani. Hivi una shida gani? Kinachokufanya mpaka sasa usiende kuoga ni kitu gani? Kaoge bwana.
Siogi.
Ufanyaje?
Naoga ni mimi au unaoga wewe?
Ah, ni wewe unaoga. Unapokataa kwenda kuoga, unamkomoa nani? Huo mwili ni wako na wewe ni mtoto wa kike, eh? Kwa nini unaendekeza endekeza uchafu? Nionee huruma hata mimi ninalala na wewe. Maana mpaka nalala ni nafunga pua hivi. Na yani napata tabu. Utakuja uniue kwa harufu mbaya. Jamani. Mkaoge.
Sasa kama unanisikia mimi nanuka, basi naomba uhame mule chumbani au utoke kabisa hapa nyumbani.
Eh. Jamani. Yamekuwa hayo tena. Wewe ndio umeona pointi ya muhimu yani. Yaani wewe ndio umeona jambo la kuongea, yani kama ukiongea watu watakuelewa. Jamani, hivi hata wanawake wenzio wakija kukusikia kwamba una siku ya nne hujaoga wanakuchukuliaje? Kazi kuvaa midela tu na kupaka paka mafuta, yani futa juu ya futa juu ya futa. Hiyo ngozi itakuwa ngozi ya aina gani hiyo? Acha bwana, kaoge. Hi? Haya.
Ngombe sitaki kuoga. Kwa nini unalazimisha lakini?
Na kilio tena jamani. Basi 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 mama eh. Basi mke wangu eh. Basi. Nyamaza na wewe. Yaani kuoga tu kuna kuuliza hivyo jamani.
Sitaki bwana, umezidi kero. Kwani unaoga ni mimi au wewe?
Sawa, unaoga ni wewe. Lakini ni vibaya kukwambia kwamba ukaoge mke wangu. Una siku ya 4 leo hujaoga. Eh? Kweli siku 4 mtoto wa kike hujaoga siku 4. Haujioni hata huruma.
Mimi sitaki sasa, siogi.
Haya, twende ndani. Twende. Jamani, ah, twende sasa.
Labda unipe ninayo tu miguu.
Jamani. Kwa umegoma kabisa kuoga.
Siogi.
Lakini mke wangu ukinuka nanuka mwili sio miguu. Eti mama.
Mwagia maji.
Ah, umeanza tena na wewe. Kuoga mtu analia kabisa. Mume wangu. Mume wangu sitaki kuoga eh. Basi hata nimea miguu. Jamani.
Mambo vipi mwamba? Fresh. Kama kawaida.
Kama kawa, mambo yanaenda.
Naona kula watoto hapo baba. Saidia na mimi kalanga kidogo.
Ah, wana.
Ah, mwanangu naelekeza siku nyingi.
Sasa bwana Pasco.
Yeah.
Unajua mimi kwa jambo linitatiza sana.
Ah, umeanza tena matatizo yako, ushwagi maneno mwanangu. Wewe kiatu kionana shida, kiatu kionana matatizo. Shida gani?
Unamfahamu Bahati mke wa Voni?
Bahati huyo mke wa Voni?
Mimi kuna kitu ambacho kimekuwa hapa katikati sikielewi.
Kafanyeje?
Unajua nimejikuta siwezi kula. Siwezi kulala. Yaani siwezi kufanya jambo lolote lile, yani nilikuwa na amani bila kumuona yule mwanamke.
Wangu unaleta vitu vya ajabu.
Na kwa disia unacheka. Sasa nini sasa?
Asi nakuona mtu wa ajabu. Mwanamke ameolewa afu ana mimba, wewe unaenda kumpenda, unampendea nini sasa?
Sikia nikwambie bwana Pascal. Mimi yule mwanamke najua ni mke wa mtu na ninajua pia kama ni mke wa mshikaji. Lakini mimi nimempenda na hichi ninachokuambia siwezi kuendelea kukaa nacho moyoni, lazima nimwambie.
Sasa mimi hapo nakushauri nini? Alafu unajua nikwambie kitu mwanangu. Labda kuna kitu naweza nataka nikuongezee. Unajua mimba za wanawake waga zinakuja kwa mifumo tofauti tofauti. Sawa? Uende ile mimba amekubebeka wewe. Unaona? Tayari umejikuta una kimuhemuhe kwa sababu ya mimba ya mke kwa mshikaji wetu. Mwanangu acha hizo pigo. Wewe kaza mwanangu, utaishinda hii vita. Umependa wa kwanza kupenda umekuwa wewe ndugu yangu. Mbona wapo wengi sana tunaonaga wanastahili wana hali kama zako, lakini unavumilia, mwisho wa siku yanapita.
Hivi Pascal, ninapokuambia kama nampenda, unaelewa kama namaanisha nampenda au unachukulia kama story ndio tunapiga story? Siwezi na nitamwambia.
Ah, sasa mwanangu unakaza kabisa, issue nakushauri vitu vya point unakaza. Na imani boni unamjua vizuri. Yule mwamba yule pale anachinja. Mwanangu kesho na kesho kutwa usije tukakuzika. Oho.
Wewe kama unaona mimi nakwambia nakuletea usiku. Hata wewe unataka kuniambia mimi neno kama ni usiku tu. Hebu tuyaache tu kwanza.
Ah. Ah, poa.
Eh? Sasa ndio ulalaji gani? Mtu analala hivi jamani. Na ungekuwa una mimba ungenitambua. Na hivi. Hii ndio popo kanyambingu hii. Wewe. We Bati. Bati. Bati.
Nini? Ah.
Sasa umelalaje hivyo? We Bati.
Ah, nini bwana? Ah.
Hivyo una kiti mamo ndio ulalaji gani huo? Hapo mtoto Yesu unaminya minya hivi. Mwisho wa siku mtoto anatoka shavu la kushoto limenenepa, shavu la kulia limefinyaa.
Kwani umeona nimelalaje? Si nimelala kama anavyolalaga.
Haya, kwa mfano anakuja babangu hapa anapita anakuta umelala hivyo. Ni sahihi hiyo?
Nilichokosea hapa nini yani?
Kulala hivyo. Unalala huku umebinua makalio juu, maana yake nini?
Si kwangu hapa, nani ananipangia jinsi ya kulala?
Eh. Aha. Yaani kwa hiyo unakwako unafanya unavyojisikia, yani uangalie jamii na kuangalia wewe kuangalia yani. Unafanya chochote unachojisikia kisa una mji wako. Kweli ndio watu wanaishi hivyo. Tumia akili mke wangu bwana. Hivi hata watu wakipita wakuta umelala hivyo. Hiyo si ndio pepo kanya mbingu hiyo. Tunaonaga wale kwenye masingeli ile kwenye Chulambagala, funua dela mwanangu, funua dela, funua dela wauni, funua dela. Si nenda kwa DJ, si na nini na nini. Nakuta mwanamke analipandisha dela hadi huko afu analala huo mlalo lala wewe huo. Si unaita popo kanya mbingu huo. Eh, wewe umekuwa Chulambagala.